Mahali tulipo ambapo kuna mabati yamezungushwa, tunapaboresha kwa kuweka pichi ya michezo ambayo maarufu inaitwa ni five aside pitch. Ni kiwanja kidogo cha michezo ambacho unaweza kufanya mazoezi watu watano watano. Tulikubaliana na watu wa TBL watu finance kwa gharama ya shilingi milioni 300 kujenga hiyo pichi, na baada ya kujenga wataikabidhi manispaa ya Kinondoni kwa sababu ndo mmiliki wa maeneo haya.
Mheshimiwa Waziri, labda niongezee alichosema kwa ajili ya matumizi ya umma. Alipewa TBL ambayo amekubali kutufinance kugharamia hii shughuli. Masharti yaliyotupa ni baada ya kukamilisha tumruhusu aweke mabango yake, mabango ya TBL ambayo yatalipiwa ushuru kama mabango mengine. Kwa hiyo shughuli ya kutafuta procurement ya mjenzi ni nani? Ni yeye, ni TBL. Sisi tunachotaka ajenge facility, atukabidhi.
Lakini aliyepewa ni nani?
Atukabidhi.
Aliyepewa contractor ni nani? Tanzania Building Works.
Sisi tunajua kwa jina la Works. Sasa kama Tanzania Building tunajua kwa jina la Works.
Who is the contractor?
Uwanja mpira mdogo ambao utakuwa na mita 36 kwa 10 kwa 18.
Uwanja wa mpira. Ni standard size ya viwanja vyote vya mpira
Watu wote
watu watano watano.
watano watano wanaweza kufanya mazoezi, watu wanaingia watano watano kila upande. Ndio mchezo ambao unakuwa promoted sasa hivi kwa hii five side pitch. Yeah.
Hili ni wazo lenu au mmetumwa kuwajengea watu uwanja wa watu watano watano katika prime area kama hii? Nani amewatuma kufikiria kujenga uwanja wa watu watano watano?
Mheshimiwa Waziri, japo ni sehemu ya kufanya mazoezi
Labda Mheshimiwa Waziri, kwa kuongezea tu, hii ni eneo kwa ajili ya matumizi ya umma. Kwa hiyo sehemu kubwa itakayobaki itakuwa landscape kwa ajili ya watu kukaa, kupumzika na vitu vingine. Hicho kisehemu kitakuwa ni kidogo kwa watu ambao watakuwa interested miongoni mwa wale ambao wamekuja kwa ajili ya kupumzika na vitu vingine, wenye interest kwenda kufanya mazoezi na vitu vingine, maana sio watu wote wanataka mazoezi, wengine hawahitaji.
Niulize kwa nini hapa? Kwa sababu nyinyi mna open space nyingi, lakini kama ni interest ya michezo, mimi najua Kinondoni mna viwanja vya michezo zaidi ya 100. Kila shule ya sekondari na kiwanja cha michezo, kila shule ya msingi na viwanja vya michezo, Mbweni kuna viwanja vya michezo. Why here? Kwenye open space hii? Kwa nini?
Mheshimiwa Waziri, ilibidi tuweke hapa kwa sababu watatumia watu wote wa aina yote. Ukipeleka kwenye shule, maana yake specifically kwa ajili ya matumizi ya shule na watu wanaozunguka shule. Lakini hapa yeyote, hata wewe ukijisikia
Yeyote watano watano. Watano watano ndo yeyote.
watano ni ule mchezo wa kufanya kulingana na uwanja. Lakini kama watu wanafanya mazoezi wanaweza kuingia mpaka 30 au 40. Na inategemeana na mahitaji.
Utekelezaji wake umeanza lini?
muda mrefu. Tumetoa kibali mwezi Disemba, ndio mwaka jana.
Mwaka huu. Mwaka jana. Mwaka 2020.
Yes.
Historia ya eneo hili mnalikumbuka vizuri nyinyi watu wa Kinondoni bila shaka. Mnyonge unakumbuka? Nakumbuka. Mwaka 2009 niliwahi kuwafukuza wafanyakazi wote wa taaluma ya ardhi mkoa wa Dar es Salaam. Chanzo ni hiki. Kinondoni hamuishii kujifunza kunywa kwa kiwanja hiki. Mlimpa mtu mmoja anaitwa Tanzania Building Works kwa magendo kibali cha kujenga hapa. Hii ni open space imeexist kwa miaka mingi, tumeitunza hii open space. Lakini mlimpa Tanzania Building Works, nikamkuta anacho kibali pale kwa Magesa mezani, anajenga asichokijua. Nikaunda tume ya kushirikisha walimu wa chuo kikuu cha ardhi, ndio akagundua madudu mengi Kinondoni hapa, open space zote mnazigeuza mnavyotaka kinyume cha sheria. Tukafuta na tukafanya uamuzi, ni marufuku kujenga open space hii. Mheshimiwa Rais alitutuma pale, mlitoa kibali cha ujenzi Golden Tulip kwenye eneo la open space ambalo nalo Golden Tulip alilipata kimagendo. Lilikuwa ni eneo tulimpa parking kwa ajili ya mikutano ya SADC, akahonga, akapata hati, mkampa kibali, tukavunja. Na akaagiza eneo lote hili la Coco Beach lisijengwe tena. Tulikwenda wote tukaenda kuvunja mpaka na mabati yale. Hataki kuona matangazo eneo hili libaki wazi. Kwanza kuna mpango wa serikali mkubwa wa kuboresha eneo hili. Tunajenga Selander Bridge ambayo matoleo yake yataishia maeneo haya.
Tulifikiri mungesubiri kwanza tuone mpango mzima wa Selander Bridge na barabara zake zote eneo la Coco Beach imeishia wapi. Mlitaka kujenga, mlimpa contractor Tanzania Building Works pale Coco Beach. Tumewazuia kwa sababu mnavyovijenga nyinyi ni vya kibiashara. Rais amesema fukwe zitumike kwa wananchi wote huru. Tulizuia ujenzi pale, na siku ile tumevunja pale, akasema eneo la Coco Beach lisijengwe. Leo mara ya tatu nashuhudia tena mimi mwenyewe hapa hapa, na bahati nzuri bado nipo, najua hii historia. Narudi hapa. Hakukuwa na sababu yoyote mkurugenzi, hamna kiu ya viwanja vya michezo Dar es Salaam. Kama mnataka kudevelop viwanja vya michezo, si lazima muingie kwenye open space hii ya thamani. Hawa wote wanaokaa hapa wana majimu, wana hela ya majimu hapa. Hawana shida ya kucheza michezo ya watu watano watano hapa. Wote wanaoishi hapa wana hela ya kwenda gym. Hivi mkilitunza ili eneo likakaa likatunzika likaboreka, tukapanga pamoja eneo lote hili, tukimaliza hizo infrastructure, mna hasara gani? Mna haraka gani? Huyo ni Breweries kweli aliyechagua kwamba anataka hapa? Kwa nini msijamchagulia mahali pengine? Why kila mara mnatempa hapa? Rais anakataa, nyewe mupo. Mimi nimekuja hapa nimefukuza na watu, nyewe mupo hapa hapa. Why Coco Beach? Hivi likiwakalia hivi linawakera? Viwanja viko vinne hivi vimewashinda. Kuanzia leo nitavichukua, nitatoa hati itaandikwa katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, maana nyewe mmeshindwa kumanage, mna tamaa. Hivi unajenga kadubasha kama haka, alafu eti mchezo ndio nausikia mimi Tanzania, unajenga pitch uwanja wa mpira kabisa Mkapa, Benjamin Mkapa Stadium ya watu watano hapa, alafu unasema utawasaidia Watanzania wote. Watanzania gani atatoka Mbagala watu watano watakuta wameshaja hapa? Open space zote mkurugenzi, nikukumbushe, zinatawaliwa na sheria. Nimeshauliza majirani wote hawakushirikishwa. Matumizi yoyote ya open space yanapobadilishwa lazima yashirikishe wadau majirani, wanahitaji. Lakini la pili, hii haiwezi kuwa, afisa mipango miji umewadanganya, haiwezi kuwa temporary structure hii ya manondo. Open space zinajengwa temporarily kwa temporary structures. Huwezi kutia nondo hapa alafu ukasema ni temporary structure. Hili ni jengo la kudumu. Jengo la kudumu kabisa. Mimi ningekuwa na akili ningejua labda kwa sababu mna timu ya Kinondoni, hata Kinondoni watafanya mazoezi. Timu ya Kinondoni na watu 22. Mna akili nyie? Nyie mnacheza mpira wa watu watano. Hata timu yenu tu ya wilaya haiwezi kufanya mazoezi. Kwa hiyo ajenda ya leo ya kujenga hiki sijui pitch, uwanja wa mpira wa watu watano marufuku. Unaitwaje kwa maana ule tumezoea football. Huu unaitwaje?
Five side.
Five side. Watu watano watano. Marufuku kabisa. Hakuna kujenga hapa. Bwana Meya, umelielewa eh?
Tumelipokea. Tumelipokea vizuri.
Bwana mkurugenzi wa Kinondoni. Haya, wala sisubiri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM.